Halo, habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni karibu sana, kama ni mwenyeji karibu tena. Basi leo tupike karanga za mayai zenye ladha nzuri, tamu na zilizojaa vizuri. Basi kwa mahitaji hapo nina karanga nusu, nina mayai mawili, ladha ya vanilla, baking powder, sukari, chumvi, ngano pamoja na mafuta ya kula kwa ajili ya kukaanga. Kwa hiyo nimechukua bakuli la ngano, nikatia baking powder, nikachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya nikaweka pembeni, nikachukua bakuli nyingine ya mayai, nikagongea yale mayai mawili, nikayagonga yote mawili. Baada ya kuyagonga nikachanganya ile sukari na chumvi, nikachanganya humo pamoja na ladha ya vanilla. Ladha ya vanilla itatusaidia kupata harufu nzuri ya karanga na kukata harufu ya mayai. Kwa hiyo nikatia na ladha ya vanilla, kisha nikachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wote uchanganyike. Yaani kama unaweza changanya mpaka mchanganyiko huo mweupe kama ule wa keki. Kwa hiyo kama unavyoona hapo mimi nimechanganya mpaka mchanganyiko wangu ulivyokuwa hivyo. Baada ya hapo nikachukua bakuli lingine likiwa la plastiki itakuwa vizuri, nikatia unga wa ngano kidogo kule chini, nikaanza kutia unga wa ngano nikachanganya vizuri. Halafu nikaja nikaweka karanga zangu ambazo zimesafishwa vizuri na uhakika nazo ni safi, nimeziweka hapo. Baada ya hapo juu hapa nikaweka mayai, mchanganyiko wa mayai ule na sukari, nikaweka hapa. Halafu tena nikaweka juu yake tena ngano nyingine. Hapa nilikuwa natikisa tu, lakini yes, unatakiwa uweke tena ngano, halafu ndio uanze kutikisa bakuli yako. Unaweza kutumia bakuli yoyote, ukitumia bakuli yenye mfuniko itakuwa vizuri sana. Basi mimi nimeendelea kutikisa hapo, zinakuwa zinashikana hivi, unatia ngano. Yaani zikishikana unatia ngano, unatikisa, zinaachiana. Wala sio kazi kabisa, unatia ngano zinaachiana. Yes, unaona bado kuna nyingine hazijapata mayai, unatia mayai, unatia ngano, unachanganya, unachanganya. Ni process hiyo hiyo mpaka zinaachiana na zote zinapata ngano pamoja na mayai. Lakini hapo mimi nimeona bado, naona kuna wekundu wekundu, karanga zangu ni nyekundu, kwa hiyo nimeongeza tena mchanganyiko wa mayai na ngano, nimeendelea na ile process. Kwa hiyo ni process ambayo mpaka ulizike na ile koti, ile ngano imejaa vizuri kwenye karanga yako. Ikijaa vizuri kama mimi hapo niliona inatosha, ingawa kuna nyingine bado zilikuwa nyekundu, lakini ni kwa sababu ya rangi ya karanga niliyotumia. Kama ingekuwa ni zile za brown, zile za kaki, ingekuwa tu vizuri. Kwa mimi hapo nilitosheka nayo hiyo, nikaenda kubandika mafuta yangu jikoni na baadaye nikatesti kama amepata moto. Nilivyoona amepata moto, basi nikaanza kukaanga karanga zangu. Nakaanga hapo mpaka nipate rangi ambayo naitaka mimi. Rangi kama hiyo ya golden brown au dhahabu dhahabu, brown brown ilinitosha. Nilipenda kwa sababu zikikaa sana zinakuwa nyeusi na kuwa hazipendezi na zinaungua. Kwa hiyo niliokoa zikiwa na rangi hiyo kama unavyoona hapo, na zilikuwa nzuri tu, zilikuwa zinanukia vizuri na ladha ni nzuri. Basi kama umependa usisahau kulike na kusubscribe kwa video nyingine nzuri za mapishi. Karibu sana jikoni kwa Mama Swaumu. Asante kwa kuangalia.